Right. Asante tena ndugu mpenzi mtazamaji na kueleja ndivyo hivyo. Yote ni tuweje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo, introduction, utangulizi, The Thundering Mantis ukilipenda. Ni jamaa na jina Alex Fong kabisa pale na kueleja kichwa maji. Safi safi. Morio na kueleja mguluki wa Kanyuge 37 kuongeza sumuni na ndururu wazi wazi. Right. Kachonjo kwani walio hii na kueleja ni mashi wa non stop yote pale basi bila buduki yoyote. Uza Liang Changnen wewe ni steru kulasani ama shoyu yani pale Alex Fong asafi kabisa. Tena hapa twampata Kanyari. Kanyari ni mmoja miongoni pale vimwa walio Wang Airung, hatari kubwa. Safi safi. Shuyan kike naye na kueleja pale basi ni moto wa kuotea mbali. Introduction bado nikakueleja ni ajaje, utangulizi mwanzo mwanzo, vipi mambo ama Cheng Feng ukilipenda ndiye pale basi supu utaweza kumtambua pale kwa jina Liniana. Asafi safi. Master Thundering Mantiza ama pale ukilipenda zaidi ni staili moja kali sana, hatari kubwa. Right, wengi kamze wamezoea kumuita Achoi, lakini sasa pale kumbe sasa ye mwenyewe pale ndiye mwalimu wa kina kichwa maji. Right, wako na staili moja wazimu, moja mwenda itambulika nayo pale basi kwa jina Thundering Mantis ama Mantis Crazy Monk ukilipenda. Wazi wazi. Bado ni introduction, utangulizi mwanzo mwanzo vipi? Kanyari naye kawaida yote ni jamaa wa doido. Yes aya, kupaga mawe, kubomoa mawe, ye kutembea kwa mikono. Rrrr. Walala, ogopa baba. Right, cheza na kichwa maji yote basi pale ukipate cha mtema kuni. Wow wow, ogopa baba, wewe hewe, hatari hatari. Yes aya. Kanyari ikifikia pale basi ni gidhana wakati wa mwara, ukimuona heri uchomoke chwa, sababu pale atakuaibisha. Katambe saika vile vile na kueleja mguluki walala, ogopa dadi. Right, huyu ndiye Macmede, hatari kubwa na kueleja duru maskini pale kumbe woye chizi mtaani na kueleja mwalimu vile vile pale na kueleja kumbe hakuwaga mchache wala la kamze na kueleja vile vile alikuanga pale basi kumbe ni muofaya. Wacha wacha kasupu vile vile ayoyo wacha tu wuza ogopa dadi. Wazi wazi Yeng Yung Chung pale ndo director yote tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo, na moja kwa moja toingia pale basi kumbe mpaka pale yani kazini mwake Waingo, pahali na penye pale Waingo alikuanga kumbe amejulikana kwa utegaji na uuzaji wa samaki kusema tosha. Waingo namna gani manze pale kumbe leo yuwasema namna gani leo manze pale kumbe bei iko chini, hii utatoa shilingi 30. Wolololololo na omena imeisha tafadhali, chenye kimebaki ni butana ni za 30 30 ya haraka haraka. Mimi nataka gege gege, utagoja namna gani? Kumbe already Waingo alikuwaga pale amemwajiri jamaa na jina Kichwa Maji. We Kichwa Maji kuja. Kumbe msee na yeye sababu ni kwamba kumbe alikuwaga pro ameajiriwa hapa, hakuwaga pale yu ataka chochote neti wala nini kutega tega samaki. Hapana, jamaa alikuwaga yu azitega pale kwa mikono yake. Cheki ni kuzidaradara tu. Yes, hizi kwanza tunaziuza zikiwa uhai, sio ni ya meli. Ngoja sasa ni kamu. Lakini shida ni kwamba ingawa Waigo alikuwaga pale amemwajiri hapa Kichwa Maji, kweli alikuwaga pale yuwa mchukua ni kama mtoto wake. Umekuwa wapi wewe nyang'au? Nakwambia pale uende uchukue samaki unamaliza masaa matatu. Hizi vitu ni gumu sana kushika. Yes, gumu kitu gani? Si ndio kazi yenye nilikuajiri ufanye bute kama moja. Yes, kamuze Waingo akiangai hizi. Kazi ya upuzi ndugu. Haisuru.
Ndio hiyo. Na kuambia ujuzi wangu manze, hakuna mtu mwingine anaweza uona. Hey, wacha.
Hey, now take some of the crabs over to the Tin Sin restaurant.
Okay, basi fanya vizuri pale uweje kupeleka yani samaki za 200 kwake pale basi kwa duka fulani pale. Uza. Sasa ukimcheki kichwa maji mtaani, ogopa baba. Wewe mimi ni muofa. Yeah. Na kuna mtu waga na tisha tisha wala na. Kamzi alikuwaga yuafahamika. Alikuwaga vile vile pale basi na yuaeleweka kusema tosha. Wazi vipi maneno? Mos mos mdogo mdogo, kumbe ghafla aliweja kupata hapa kunacho kikosi pale kilichokuwa kinajulikana kwa jina J Ding. Yani gang na J Ding gang sasa kinamtandika pale basi woishe maskini mtu wenyewe. Wewe wewe bona bona wewe mnauliza mtuko nini? Kumbe kabisa pale ni aje? Wawa huyu jamani mofaya kidogo baba cheza na kichwa maji ukufe. Aya. Nyi mnaona tu kichwa maji. Hey, mnaona ni jokopai vaa hivyo uza ni aje aje ushagwaragwarwa ushaidunga dundu dunga dungu wa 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 ni aje aje. Aya ni aje msee, attention ndio baba anagathia nasema ndio baba kitu gani? Haki ya Mungu jamaa, ati mimi naitwa kichwa maji, hujaisikia story yangu. Mimi manze na kuanga mdia ngara mtaani. Wewe na sisi ni wanya JD gang, wacha tunawaendea wase. Kumbe namna gani? Sema mtuko mwana wa Mukamba uko fiti. Niko poa. Lakini sasa hao wasee umechokoza, labda watarudi tena wakikamu. Basi we ni fresh nikuonyeshe. Mimi nakuanga mdiangara wazi kabisa. Wacha kidogo. Wana JD gang pale basi waliweja kuhusika kuwa manze pale huyu ndiye alikuwaga haswa manze yule naibu wake Sonko. Baada ni ya Gateru kuweja kusikia ti pale wametaandikwa na already hakuna chochote chenye pale wameagiza ama wameitisha kwake Mutuku. Wanataka kujua huyu kichwa maji ni nani.
I'm telling you, it's good.
Yes. Manze unasema nini? Huyo kijana anajiita Achi, lakini ni hatari kubwa. Wewe mwanaume ni muofaya. Ati muofaya kitu gani? Ngoja sasa manze pale kumbe tumuende mwalimu wake. Na isitoshe zaidi pale tutaweja kumuonya kabla pale tumchukulie hatua kali ama tumuangamize. Gateru alizidaisha hapana. Yes, lenye liko kwanza tutaweja kuonya mwalimu. La sivyo pale basi kumbe sasa tutamchukulia hatua moja wazimu. Asanti.
If we don't throw Archie out immediately.
Hey, tusipoangamiza Achi, huyo jamaa manze pale atatuharibia jina na ataweja pale basi kutuchezea. Wazi kwake Waingo. Leo na kueleja pale ni ajaje. Pesa zimekuwa mob. Yes, na Achi nimemtuma nikamwambia dakika 20. Nugu imemaliza masaa 3, goja akamu. Achi, wewe ni ajaje? Ehe.
How's business?
Kagore. Biashara vipi? Wacha, na unaonekana bado yes. Na uramenderia haisuru. Kumbe kijana ni githana wakati yuwa kuja. Yaani anaongea mpaka na wanawake. Ndio ndio. Wacha. Sonko pale basi kumbe alikamu. Waingo maskini akaweja kumuonyesha wajue koje. Sasa chenye iko kijana pale nita make sure ni kwamba kumbe umekatwa mshahara wako sababu siwezi nikakufuta kazi. Nguyeno. Ah! Ati nani anataka kuuziwa? Nani anataka kuuziwa? We, wacha nikuambie hivi. Kijana unacheza na mzee. Na ujui mimi pale basi kweli ni mwana Kakamega. Ate shetani mkosa adabu. Mzee chukua. Waya karai chini. Oh, umegogwa sana. Hata si mimi Waingo anapenda pesa kujiliko. Cheki maskini anasema samaki watakufa. Woi okota wote okota wote. Wolororo weka hapa. Na uweke maji kabla pale basi kumbe wakufe. We mogothe. Ino ngui ni kanyojia niwe kamenya kila gikande ya ngoma. Wazimu takutia adabu mpaka ushangae. Right, sasa kwanza nimepadi, yani nimeteremsha bei. Right, unanunua moja unapata moja sare. Cheki cheki. Nakwambia pale atia najua kutengeneza kazi. Kumbe kidhana wakati wenyewe Kanyari naye alikuwaga pale hivi ashajua pahali pa kutega samaki. Cheki, amekuja pale na nduano kisha na maana bas kazi yake tu pale si ni kuingiza tu pale hivi kule kwa pipa, anategea yani anatega samaki na isitoshe hakuna kwenda mtoni. Yeah, samaki zikiwa hapa pale hivi kwake kichwa maji. Yes, na ni kule Kaimati. Oho. Cheki. Na kijana si mara na wakati wa kwanza. Twende. Ii, manze natoa zile nono nono jo. Wala cheza na Kanyari. Okay, okay. Yes, nataka za 200 ndizo hizo. Nataka za 300 na Kanyari kumbe. Kanyari ile mundurume. Yes. Hey, kumbe samaki pale waliisha. Vipi mambo maskini pale jamaa kasema ni aje? Wacha ni kamu. Na Kanyari maskini kumbe. Hizi ile. Hizi hautaziuza utapata zote nimeziteka. Ngoja sasa nirudishe mara ya mwisho ama mara zingine mbili za mwisho. Oho.
Leo customer manze pale kuna ofa. Hey, zimeisha manze pale, fanyeni vizuri, wacha nikamu. Yes, niweke hii hapa. Kisha na maana karibu siwezi nikawachia. Wacha ipande. Hey, guy. Kwani samaki wanaruka juu. Ala, kumbe kusorora aliona Kanyari. Jamaa amekuja na kikapu. Woo! Oh, rudisha nduano ngoma. Kandia kaimati. Niera kwira ase. Mimi nilienda po. Oh, ngoja. Cheki. Jamani shikauzi. Hiyo ni kubwa. Wacha. Aya, Kanyari. Ngoja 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 hapa. Mbona uibe samaki wangu? Lakini kumbe Kanyari pale kwa udanganyifu hata uwezi mgonga. Makosa makosa, umpatie tu dakika mbili akudanganye ukufe. Wacha. Ati unasema nini? Kanyari ke. Kai woishe, yani umenigonga na ninakuanga mimi na ugonjwa. Isitoshe tu manze pale sikupenda kwangu kuiba. Unajua nini? Manze madhangu alikufanikiwa wa miaka 4, budangu akakufanikiwa wa miaka 6, nikaachwa pale vina kuka. Mwenye namba mupande na kuanga kiwete tena ni kipofu. Landlord ndiye huyo. Kumbe sasa wacha kichwa maji kusikia pale story. Eti venye pale Kanyari kamerara jakwa siku tatu nani stop. Na imagine sababu guka yake manze pale anakuanga mlezi na unasikia ni kipofu tena pale vi haelewi chochote. Manze pale ikabidi Kanyari sasa ni akuje pale vi kujitetea huku mtaani. Manze chali yangu yo. Hiyo ni baya. Kakwambia. Yaani umesema ukweli tupu. Ni ukweli tupu. Hakuna kitu kingine. Oh. Enyewe manze na sina chakula. Sasa unajua manze pale buangalia mpaka sasa tumbo manze pale hivi kweli iko na minyo. Hii. Okay. Ngoja Kanyari. Kidogo jamani teka zingine mbili. Plus hizo ulikuwaga umeiba 6 zimefika 8. Fanya vizuri sasa, enda pale na umwambie guka at least nitakuwa nikipatiana samaki 8 kila wiki. Asante sana. Kumbe already maskini pale jamaa siwe na habari amefungulia Kanyari biashara ya kuuza samaki sasa mtaa mwingine. Hii yenyewe ni poa sana kusaidia. Wewe ogopa Kanyari. Sasa samaki hata na wauza hapa wakiwa live live, wakiwa uhai. Ati unataka 200 ngoja. Jamaa anawatega tega. Githana wakati wenyewe guka yake Kanyari naye ndiye huyu alikamu. Na babu anamtafuta Kanyari sababu anajua kijana ni mdanganyifu kusema tosha. Alright. Sasa jamani akuje pale basi account faida. Uza hii leo ni kuuza manze nimeuza. Cheki guka. Yes. Ni aje msee kwani umepoteza nini unatafuta tafuta hapa? Kumbe anasorora Kanyari kwani alikuwa amesikia pale vi Kanyari alikuwa niki muthe. Ai, we unasorora? Nini we buyu? Unatafuta nini hapa? Nauliza.
What my grandson? He's 12. A really naughty boy.
Umepata Kanyari kawaida kijana wangu. Oh, yule mamake alikufa akiwa miaka 4, halafu babake akakufa akiwa wa miaka 6, halafu ako pale vina guka yake kipofu tena kiwete. Hiyo story amepatia pale takriban watu 500, labda wewe ndiye hukuanga umesikia. Ya ati kumbe kuangalia huyu ndiye landlord mwenye namba mwati alikuanga yuasemekana pale anawafukuza kwa nyumba. Wewe unaonekana ndiye landlord.
Wicked landlord he was.
You are the wicked landlord mwenye namba anawafukuza kwa nyumba. Hapana, mimi ndiye guka yake mwenye anadaisha mimi ni kipofu na ni kiwete nyang'au. Yeah. Si ndio? Na haki ya Mungu acha nipate Kanyari leo hii. Ataweje kuniambia pale ameniona nikiwa kipofu mara ngapi? Na isitoshe mimi ni kiwete ati sijiwezi. Ameenda hivyo. Haisuru. Vipi mambo? Guka kidogo. We, Kanyari amekunyang'anya chochote? Ehe, kamsi akaona hapana. Aja ninyang'anya. Ndio vizuri, sababu ni kwamba uongo wake pale kweli unaweza mtoa nyoka pangoni. Kama ulidanganywa shauri yako huwezi lipwa. Oh, ngoja nitakashika. Haisuru. Kumbe nini? Morio manze pale kumbe cheki eti ni maasira. Alichukua samaki maskini pale akamgongesha chini. Kadhia waingo kakamu. Haya, haya, haya. Ebu ona. We jamaa, sasa hii sijui hasira zako pale zinatoka wapi. Wacha nikuambie hivi. We kichwa maji, shida yako ni gani? Hii ni samaki ya 200. Sasa kazi ni kumaanisha namna gani 200, na halafu ulikuwaga pale umevuja nini sufuria ya 300, hiyo ni kumaanisha already huu mwezi hauna 500. Kumbe kila sana wakati pale hivi yani Waingo ni kukata tu pesa zake kwa mshahara. Cheki, anamfanyia hesabu 3000 zimebaki pale hivi 900. Gadhia. Wazi wazi. Sasa pale hivi kumbe samaki ni aje aje wazi. Jamaa ameenda Kibich. Huko ndio anajua pale basi kweli samaki wanakuliwa vizuri. Anauza samaki moja 300 gai tatiga. Na kumbe Kichwa maji alijificha, at least ni asikie sasa, yani asikie pale bei. Hey, wewe samaki huyu ni fresh fresh, hata ako uhai. Ukimweka kwa maji ndivyo hivyo pale anatembea. Gai. Mwadhani sikia lugha ya biashara na sio hivyo tu peke yake. Yes, ni 300 samaki mmoja. Haki ya Mungu na Kanyari anauziwa. Ha, Kanyari, ayo! Leta 300 goma type. Ehe.
Yep.
Babako alikufa, mamako akakufa, babu yako ni kiwete na ni kipofu. Wacha nikuambie hivi, Kanyari, umeona mtu wa kudanganya? Si uongo, si ni babu aliniambianga sijui chao nini nikuja niuze tupate pesa za kulipa nyumba. Wacha. Ndiye huyu kidogo kahepe, kanatoroka, kanaenda wapi? Umezoea, kalishikwa. Oh, kumbe umekuja hapa hivi kuniharibia jina. Wacha nikuambie sahi manze pale hivi nitakuwekelea ushangae. Yes, mimi si mtu wa kuharibu haribua jina ovyo ovyo pale vina jimisaika kama wewe. Ngoja usimtandike sana, ni kijana mdogo. Kijana mdogo kitu gani? Si uliniambia haja kuiba? Na hizi ni samaki naona akiuza. Nyinyi ndio mnamuharibu kabisa, lazima niweje kumtia adabu. At least huyu kijana pale kuna siku na wakati atakuja pale hivi kuniletea nyoko nyoko, yani tuende nyumbani. Yes, unajua vizuri venye nitakufanyia wazimu. Wewe, hii ni mbaya. Aisuru, ni mambo ya familia sitaingililia. Wawa, kuja hapa umekosa adabu. Hey! Msee utaning'oa mniulu. Wazimu. Asafi. Aliingia pale mistari akamuonyesha chini aje, siku hizi umestunya sana lakini mwalimu anakuhitaji. Kumbe kuna kwa pahali ya chi pahali alikokuwa pale yuwafanya zoezi ni kwa shule moja pale lake Mr. Shenzhen. Na ukweli ni kwamba kumbe Shenzhen alikuanga pale basi na huyu binti na jina Lian. Kumbe Kairetu siku hizi pale amekuwa mdiangara mambo mofa ya. Cheki cheki manze kwa kukasakata pale. Kina Gaitongo hawafanyiwi hesabu. Wadadae ndugu baba na kuleja manze pale kumbe ni kudiangara. Tizama. Kike ni ajaje kumbe achi kudunda inadi hajakuja zoezi pale kwa wiki moja akapata kumbe Lian siku hizi pale manze amekuwa moto wa kuotea mbali. We huyu ni Lian manze anatandika kila getheji hivi. Ani aje achi awazi Lian kama tufanye zoezi ni kuonyeshe ndakuvunja vunja. Ngoja unaitwa na mwalimu Nyang'ao. Hakuna cha zoezi leo. Haisuru, acha nisikie buyu anasema aje. Wazi. Right, kumbe msee ashawejua kusikianga pale vi kuhusiana na Achi akitandika pale vi kile kikosi cha wale magangster.
More skills?
Archie, you've been fighting with the men from the Jade Horse Gang.
Wasikia namna gani you been fighting with men from Jailong gang? Si ndio? Walimtandika Mutuko na mimi nikawatandika. Kwani nini mbaya na hiyo? Kumbe msee anaelewa vizuri pale basi wana Jailong gang pale vi washenzi wanakuanga pale ni kitu mbaya. Na zaidi ndio wenye na bomo pale huanga wanakuja kuitisha pesa kutoka waleo. Mwalimu aliweza kumuonyesha kutoka waleo, we mwenyewe pale haufai kuwa mwanafunzi kwa shule langu tena.
Dad!
Dadi, mbona pale viweje kumchukulia kichwa maji hivyo?
You don't understand.
We nyamaza, hakuna chenye unaelewa, we ni mtoto mdogo. Gai. Muthe. Hii sasa ni story gani? Waacha nipige magoti alafu nikuombe msamaha. Hakuna siku na wakati nitakuja kutandika wasee tena.
I know I'm wrong. I swear, I'll never do it again.
I will never do it again. Lakini kumbe already pale vika mzee ashajamjam na kube kidogo, hakuna yeyote mwenye atakapoja kumwambia abadilishe fikra zake. Ishia na kwenda. Kumbe ni aje kichwa maji alioja kushinda ngwa vipi? Kwani wewe ndiye babagu? Kwenda ndo jigerea kirumi gutabure funda. Achi. Sasa kumbe kaili tu na venye alikuanga yuo mpenda kichwa maji akajam. Sasa mbona udu hivyo? Nimekuambia kabinti, fuatana na Achi. Wewe kawaida pale tutakuja mazishi yako hivi karibuni. Hoi, sikupenda kwangu. Wazi. Ni mtaani wa sasa hivi. Cheki kawaida pale ni aje. Kanyari anajua jaro za kutafuta pesa wakiwa pale na guka yake. Yes, sasa hii ndio njia halisi ya Kanyari kutafuta pesa, lakini huaga hataki hivi. Kanyari yani huaga yuataka pale kutumia mdomo kudanganya biu biu, anapata pesa za spidi. Kumbe kanajua, yani kana ujuzi ni kuwekelea mabricks pale hivi, cheki. Kanaweza zipanga zote pale vikaweje kupanda kule juu juu tu sana. Uza. Ogopa Kanyari akiwa in action. Wewe kuna sometimes nakuanga serious wasia. Ngoja juu. Kataguka. Kaguke nini Kanyari? Hey, Kanyari kana stamina toende. Uza. Bado kanapanda cheki. Sakali pandisanga pale vima bricks 10. Yes, na kakapanda juu. Achina mwenze pale vya mekam kama mejam jam. Akuje kwake Mutuku. Mutuku. Leta kaimati. Asanti. Uliniokoa juzi. Hizi bili ni za mine. Enye ndogo gaithitie.
Biu biu. Imagine mwalimu wangu pale akanifukuza kwa shule. Hata sijui ati sababu nilikusaidia wewe mtuko. Cheki Kanyari, njaro pale basi na kueleja, yuwafanya maajabu zake. Oho. Wow. Hey, ati alishindwa nani hawa anapiga piga makofi hapa? Kwani kunaendaje? Kumbe kuingia gidhaa akapata ni Kanyari sasa kakiwa in action. Wow. Oho, nani huyu? Ni aje? Oh. Kumbe ni yule mwizi. Oh, chonjo uko fiti, uko fiti. Yeah. Mufaya. Walana. Ogopa Kanyari. Bado kanafanya maajabu zake hapa. Oh yes. Okay. Sasa kujiangalilia next game ni kobole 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 kobole, kumbe achini hasura. Niliona ki. Ni aje sina chochote. Ni aje hata Maulana anajua mimi ni hasura. Hata Mungu anajua mimi ni hasura. Gadhia. Ni atia we. Okay, kobole hashu kumi. Haizuru we mbao. Bora tu usiweke noti. Yes. Ni aje hata hizi pesa ni aje gasia. Kumbe ni lile genge la wanajairo. Raia kuona vile pale wakajikata. Kamze nani amekupatia ruhusa ya kuja kuchezesha game hapa na hii michezo je ina barua? Kumbe Kamze naye anajua pale basi gejeiro pale wanakuanga ni mamofaya. Akadaisha manze pale sikupenda kwetu, hata barua yenyewe tulikuwaga tukate juzi, lakini bado hatujafikisha pesa. Okay, chenye iko wanajairo watakupatia barua, lakini chenye iko we yako ni nguvu. Hizi zingine za wanajairo. Imagine. Hey, kobole we chuga sana. Wewe okay, unaongea matope. Chuga kasameni katoto. Kwenda kegui. Ai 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 ai. Basi nisemekana katandiko. Ngoja. Wewe. Huyu ni yule alitutandika juzi. Ati rudia tunasikia kichwa maji. Ngoja niwaambie hivi. Hamwezi chapa Kanyari na babu yake kama niko inadi. Sasa inabidi pale sasa nimrudishe pesa. Ati bas tena nikatambe. Kichwa maji sasa ni aigirie gukai wasema wacheni vita. Woi manze pale kumbe wejereria limo. Kumbe unaweza fikiria guka hakaelewi. Anamuonyesha kichwa maji wacha. Aya na nauranyita hore mundu. Kwenda huru na mzee anazuilia. Imagine anasema wacheni vita. Kuja hapa hivi ni kudaradare ni aje aje gateru gateru. Na venye uko na ndevu hapa hivi zinabunda. Gadhia. Deke hiyo ni style gani inaitwa kunying kunying. Hiyo ni mbaya mbaya jo. Na naweza kukunya kunya ushangae. Ngoja. Wa wa wa. Kamzee anatega na anasema huyu umegongwa sana. Iza wacheni vita. Kumbe nini? Achini more fire. Ngoja. Wase sasa mtaenda pale kuambia sonko wenyu venye mumefanya fanywa. Kujeni sasa. Walala. Wa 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 wa. Ayo. Here. Oh yeah. Oh, wadhi. Uko kamade. Kazi ni gani? Kamade kamade amechapwa hivyo. Wewe ni aje nawaambia siku ingine manze pale vikweli mkiona ati mnasema pale huo jamani. Muofa. Kwa nani kabisa? Nyang'au. Chizi mtani. Ha, wadhi wadhi. Ithero ria kilimo muhiriga ucio. Awazi bro, manze pale vimwe wawekele hata si tumepe. Kwenda. Amewawekelea kwani siku ingine hapa mtaani hautakuwa ukikuja na wewe sitaki kukuona tena kwa sababu nimeona nyinyi wenyewe nyinyi ni wajinga. Wacha ni aje buyu nilikuwaga nafikiria na kusaidia. Usaidie nani? Ghasia. Sasa we mwenyewe pale sijui utakuwa ukiishi wapi sababu already pale sasa uwe ni adui wa wale majeilo. Unasikia?
But you drove them off.
Ah ah.
Come.
Na wewe chukua burugo twende home. Gathia. Ah, mutiri mwiki wega. Ati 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 ati. Kichwa maji. Jamaa mmoja. Wase watatu kolabu. Mkachapwa. Sasa katerudia na Daisha. Manze alikuanga na ingine inaitwa kunying. Hiyo ndio ilikuanga pale noma. Nyaze manze. Ye, akikuja chini anakutuna tuna kukuguaragua wazimu. Sasa huyo achi pale hivi kumbe itabidi tuweje kuonana na yeye. Cheki waude plani venye na bamo kumbe this time watakapoja unda mtego moja. Ni aje buyu. Huyu jamaa ametusumbua sana. Hataki tuitishe du. Mbona tusidedise mtu? Hmm? Oh. Sawa sawa. Lakini Raudi si ana, yani uanga anauza pale hivi hizo masamaki zake.
It's the people who...
Sasa sawa, hapo ndiko tutamkuta. Wazi. Achini mtaani. Yes, ni aje aje. Kumbe waingo waliohia mekasirika. Jamani, nimekuambia uende dakika 30, wewe umeenda pale masaa 3. Hii haileti heshima, cheki. Jamaa amezoea waingo kupiga kelele. Sasa unajua nini ilikuwa imebakia 900 kwa 3000. Sasa imebakia 5000, yani imebakia pale vi 500 sababu 400 nimekata. Oh, umekata, hujui ajili wamejamu. Ngoja.
It'll be 100.
Ngoja, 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 hata nimekumbuka Mia ingine ulikuwa nayo yangu ya deni, sasa ni 400 imebaki. Imagine kwa 3,000.
Now?
Eh? Kila saa tu ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa. Hakuna kuongeza, ni kutoa tu.
You hear what I'm saying?
Yes.
You?
Kadhia. Hai. Kwani utanichapia kwa kazi yangu? Wacha nikwambie. Deduct, deduct kila saa.
Let me tell you something. Any more deductions and
Any more deduction ghasia.
I don't...
Nitakuchapa na nikuambie vizuri utarudi kwenyu Kakamega nyanga. Unasikia? Utaongea ngeli ya Mruya. Nugu. Ya, ngoja, ngoja. Hayo. Kujeko chama. Chenye iko waingwa ameongezeko msahara. Sawa? Sasa badala ya 3,000 ni 5,000. Iko sawa? Na hakuna kutoa. Sawa? 5,000 na hakuna kutoa. Yes. Na safari utakuwa ukienda pali pali unaenda kila saa. Sawa sawa. Yes. Okay. Poa poa. Sasa ati Hizi wacha nikuosee. Sawa sawa. Yes. Imagine waingo anajua vizuri pale basi bila achi. Hapa hakuna kazi. Sawa sawa. Gadhia. Kidogo Alian pale kairetu alikamu. Niaje achika pale vikumbe tubonge. Kichwa maji kumuona kasupu tena pale waingo alishanga. Wewe umeenda kwa wapi? Sinaenda pale viraondi na bado mshahara unajicount. Sawa sawa, hakuna shida. Kwenda. Poa. Na ndiroka. Wa, kai. Mwathani. Hii ni shida. Nimejiwekelea miwa ingo. Ngoja. Cheki, jamaa mtaani ni chizi mtaani sasa. Yes, akiwa amekunja kunja kalongi. Ehe, na kona shughuli mtaani. Vipi? Walio hii kumbe pale kike aliweja kumuonyesha ni aje. Mwalimu ama babake kike aliweja pale viku, yani kumfukuza Morio sababu ni kwamba kumbe wanajelo waliweja kudaisha ni kwamba wataweja kulifunga lile shule lake mzee na waweje kuangamiza kila mmoja aliyekuwa pale vikule ndani.
Your life's in great.
Lakini achi pale vyake ja kudaisha ni aje, hawejiona pale vi wase wa mtaa wakiweja kutandikwa zaidi pale vi jamaa kama yuajiangalilia.
Father's no longer so healthy. You must see his point of view.
Of course I do. He's my teacher, like my father. I'm not angry.
I feel better now. Archie, don't be so reckless. You should use some common sense.
Wa jamaa lazima pale vi kumbe uweje kutumia akili manze pale usije ukaweja kuchapana na wale wadhi. Wazi Kanyari mtaani. Oho. Vipi vipi? Kumbe kidogo pale tena Kanyari aliweja kumuona kichwa maji. Ani aje bro, mbona pale vi kweli umesileki kumuona umekuja kuiba tena? Hapana, leo sijakuja kudanganya, nimekuja kununulia pale vizi. Yani mbuyu, yani guka kanywaji.
He says next time you...
Ah, huyo guka wako alionekana makmende sana. Ati guka kama ni wewe anaweza chapa wase watano size yako. Ati ukako pale vi. Yes, ni fala. Ati wewe hujaimuona pale vi akiwa in action. Kuna pale style anatumianga inaitangwa Thundering Mantis. Wacha. Style gani? Si umchokoze siku moja tu pale vi kama jamu jione. Ngoja nitakuja jioni ya leo pale nimpima pime. Uishe, utachapwa jamaa utatoka hapo ukiwa kiwete. Ai. Kwani guka yako ni mdianga hivyo? Unaongea ukweli ama ni ule udanganyifu wako Kanyari? Safi. Kumbe sasa jioni Kanyari pale vi waliandamana na kichwa maji moja kwa moja ni mpaka kule manyumbani. Naye guka amejam sababu Kanyari hajaleta kanywaji. Na imagine kijana alitumango asubuhi, sasa pale vini gidhana mwendo wa saa 2:30 usiku. Hakajafika. Akia Mungu kakikuja. Ndakawekelea, ndakatandika bakora safi. Sasa ni aje kichwa maji. Sasa raundi guka amejam. Ebu enda pale vi umshoni aje. Yes. Ngoja, wacha nimtandike. Uishe na uchunge sana.
To kill him.
You wait and see.
Ngoja uone. Cheki. Jamaa listunya. Kule ndani ndani. Huyu kijana manzi. Manzi ngoja. Wewe ni aje buyu? Haya. Kunaendaje? Wewe naye ni nini? Nasikianga pale wewe ni mdianga sana kwa mwara. Sasa nataka kupima ushaito wako. Ghafla Kamzi alishindwa ni aje? Na venye mazee pale basi kweli. Yes, ako na hamaki ya kanywaji na makosa maskini pale kijana haja kamu. Cheki. Baba. Kwada haya. Umeangukia. Kitachapwa. Oh, Kanyari kalionekana. Ngoja ngoja. Sasa mmekuja na Kanyari pale hivi kumbe hapana, mimi nataka kukuua mzee. Cheki. Jamaa kama amejifanya gaidi. Chunga sana hapa utatolewa bio bio. Utakanyaga kubwa kubwa hutajua kwenyu ukifika. Wa wa wa. Walala. Kamze na kuleja ni hatari kubwa na hajatoa staili yoyote. Hizi tu ni zile za mtaani. Wa, ogopa chikustunya. We kijana nakwambia hivi. Toka kwangu kabla pale basi uone makubwa. Ati ngoja mbuyu kabla nimalize naye utakuwa pale umegua, yani na madoadoa kama huyu anaguarana guarana na chui. Ngoja. Ah, kijana. Baba.
Kumbe alidungwa tena pale na ile kiko yake kamze. Hakuna kitu naweza nidu. Ngoja nishike hiyo kiko. Hiyo ni kidaradara. Ngoja sasa cheki. Ati vipi? Pale. Katambe. Huyu mzee ni mbaya. Wewe chunga sana hii kiko ukavunja. Ndio unaweza pale hivi ona, yani ona cha mtema kuni. Ghafla kumbe kiko pale kiliachwa na Achi. Wazi. Ghafla. Wa alivunja ile kiko. Oishe. Kijana kijana kijana. Kuja hapa sasa. Manze manze katambe. Oi maskini pale. Waya! Tolewa nje. Nilikuambia. Uza Kanyare kumbe alishangaa. Ukame jam tu kigafra. Ukabawe. Yaani nyinyi vijana mnasumbua sumbua wazee ya. Mantis Crazy Monk. Hii ni mbaya. Waya gai. Uza. Haya haya haya. Kumeendaje? Wadada kuja pale vi kushikashikwa manze kugeuza geuzwa. Ati akiangai. Wewe watu nyarire. Hey hey hey. Hey hey. Wow. Anyari. Ndio aka kanywaji. Guka. Sitaki kusikia. Wewe, huyo gaidi ni wewe mkakuja na huyo gaidi hapa. Hapana guka, huyo gaidi hata pale alinifuata home akaniambia nisipomuonyesha kwenda gasia. Kwenda panda huko juu fanya zoezi. Imagine. Ati juu kufanya zoezi, penda usipende.
我有對貓，大家。
Wololo. Oishe maskini pale kumbe ni aje? Kamuze, ye mwenyewe hakuna kusamea kijana cheki. Sasa una habari ni aje? Yes, uma chuma. Ehe, alafu hii kuuma chuma ni kuuma chuma na unabingirika. Malayoyo na ni usiku. Wa wa wa. Liwalo na liwe. Right, ngore kesho yake achimanze pale badala alaukia kuteka samaki, aliraukia kufanya zoezi pale ya ile Mantis Crazy Monk. Cheki. Wa wa wa. Sasa nafanya pale vitizi mpaka na zile masamaki kubwa kubwa manze mahwel. Oishe, hii ni biashara maskini pale ya Waigo jamaa na haribu sababu mpaka pale ni aje turai na masufuria jamaa yani ametuanika pale zaidi sana sana. Waigo alishtukia nani huwa anavunja kwangu. Woo! Kunaendaje bana? Kumbe ni turai manze jamaa pale anafanya zoezi natuo anatutadika tadika. Achukue macho ine ndio aone vizuri. Jo, manze kufika na ngai. Woi, tu sufuria cheki. Wa wa wa. Zoezi. Ni athenia. Woi woi woi. Ya. Woi achi. Kwata kaligongwa. Woi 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 kenundu tena. Imagine. Achi nilikuambia tu. Nini bana wewe? Atunafanya? Oh, Iza umeamka mzee. Nilikuwa tizi. Ati tizi. Jamaa kwani unafanya tizi manze pale na sufuria zangu na karai zangu. Iza tutanunua zingine. Hapana, huko ni kuharibu biashara. Ati nini? Moishe hebu angalia. Sufuria 5, karai 3 na samaki wawili. Iza. Utakata kwa mshahara. Hapana, tulisema pale mshahara hakuna kukatwa na niliongeza voidi 5,000. Hey, ni baya. Yeah. Hasara. Oh, hii ni baya. Haizuru Waingo hata hataki kuona yani tena gafra gafra. Cheki pale vikumbe magaidi waliweja kuelewa vizuri pahali ati anafanya kazi. Wakaweja kumtuma Gashwere pale kumbe sasa tini aweje kwenda kumwambia Achi pahali na penye pale Morio atakapoja kupeleka samaki. Ni aje jamaa. Leo pale vi kuna sherehe na tunataka samaki 300. Hii Waingo kusikieko pesa. Ha, mambo vipi chali yangu? Elfu yani 300. Alafu tunataka pale vitu letewe. Na ukijana wako ndio nataka pale vini mshopali tunaenda wazi. Sasa Achi alichukua wale samaki 300 moja kwa moja sasa pale kumbe na weje kuwapeleka mpaka pahali na penye pale Gashwere yuadaisha. Kumbe ni uongo mtupu sababu Gashwere alikuanga pada melihongwa na kile kikosi cha wanajeilongang. Ahakikishe kwamba kumbe amemleta Achi mpaka pale vi kumbe sasa pa area pahali na penye walikokuwa kumbe wamepanga wamtandikie jamaa. Cheki maneno. Alright. Waseya ilibidi pale wajikate. Wacha kidogo wati pale vine kujok dunda inadi msialo jok daisha ni aje aje wadhi. Chenye iko samaki wako hapa. Kumbe area maskini pale vili kuanga ni nyumba zamani iliyokuwa shule, lakini pale hapa ishaweja kuachiwa, yani kuachwa bila. Ala, wapi huku? Ai. Haisulu. Mimi niko hapa biashara. Lo, chunga sana. Samaki 300 manze pale hivi kumbe ni kutoka jo. Haisulu. Ehe. Wewe wenye hapa nilipeni gafra. Genge la wana Jailong manze pale vile koinadi. Ah.
Kumbe ni nyinyi. Mungeniambia tu nikuje na ningekam. Safi wazi. Tena jamaa pale ni awawekere. Kwanza siku hizi ama juzi aliweja kusoma staili fulani pale inajulikana kwa jina Thundering Mantis. Sasa hiyo ndio pale basi itabidi kweli aweje kuwatandika kwanza wasee nao aweje kuona kama amefanya zoezi vya kutosha. Katambe. Yes. Walala. Ututu mashinoni kutokupitiwa mbio mbio. Wacha. Atumse haraka haraka jo. Walala. Ni aje aje jo. Wacha. Kumbe sasa Sonko ndiye huyu pale aliweja kukamgateru. Na aweje kuona huyu wanadaisha achini mzee aina gani. Na jamani mdiangara ukacheki pale kweli yani watandika washenzi. Wacha. Oh. Ah. Sasa huyu ndiye Sonko ati umekuja pale vi umefungua shati tuku yani tukuogope. Midie Sonko kwani utadu? Unaweza pigana?
Boy,
We kijana ni mtu mzuri. Mbona usijoin genge? Ai, ti join genge. Genge gani? Kunyang'anya watu.
here. The bosses in this town. If you join up with our gang, we'll look out for you.
Yes, jamaa tutakuangalia. Wacha nikae kama hasura. Lakini hamtasubua raia nikiwa inadi. Hiyo ni kitu iko. Aya, na kijana unaongea matope. Unaongea matope kwani utadu? Si upigane. Ghafla. Baba. We, kamze ni mdiangara hapa. Walala. Hey. Hey. He, kijana aliwekerewa. Ala, magaidi pale wanafurahia. Son kwa tatadika hii nyang'au. Wazi. Wewe, haya imenitoka wapi? Uza. Nini hiyo? Bas. Mantis. Yes, ni yenye inajulikananga pale basi kwa jina Mantis Crazy Monk kuja. Wa. Na alifunzwa juzi, hata sikufunzwa, alichapwa nayo juzi, akajifunza sasa. Cheki. Wala la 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 la. Watu mashino na nyinyi. Kujeni sasa, nyinyi ni bonus. Ui. Hiyo bonus manze. Ye ye. Kuja Sonko, kuja Sonko. Ba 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 ba. Na hiyo style iko chonjo yo. Yeah. Wuza. Nikisema hivi, yeah. Wasee mwishie. Chezeni na achi mkufe. Kichwa maji. Vipi? Aliona hii style ni mwafaya. He. Na ni staili mbili tu nimejifunza. Wow. Wacha nirudie pale basi Kamze. Cheki Jimmy Saika naye pale yuwa bingiri kasawa na santuri upande wa pili kule juju. Kamze na kureja pale sasa ni mateso. Yaani pale ni zoezi, lakini Saika huaga yuona ni kama mateso. Cheki. Kana bila. Manze mtu ataumwa na kichwa. Kalianza kudaisha eti kame, yani kana hisi njaa. Oh, isheguka ati unahisi njaa. Unahisi njaa na hujafanya zoezi ni asubuhi. Oh, leo unaitwa ndore ngima murara. Kwenda kwa zimu. Rudi hapo. Nyang'au. Right. Achidie huyu. Manze pale basi kubeti ni kuja kumshukuru mwalimu. Already pale basi yani ametandika wana Jairo gang pale na ile staili alikoja kumfunza juzi. Yes, sasa nataka pale afunzwe zaidi. Ati ukapigana na staili yangu? Hapana, hizo staili ulinipiga nazo na mimi pale nikajifunza nikapiga wasee nazo. Cheki, 1 2 3 ya 4 ujo manze ya 5 wazi. Mzee alikasirika kusikia ni kwamba kijana mwenyewe akatumia ile staili pale.
Oh, I used them to beat those guys up.
Ate we kijana ni mwenda wazimu. Tafadhali nifunze, hata kama unataka chochote mzee nitakuwa mwadagadhia.
Bastard! How dare you use my styles?
How dare you use my styles? Si nilikuwaga pale natandika yani magaidi. Cheki tena kijana ni ashambuliwe. Kweli kuna kusoma kwingine pale cha nguvu. Cheki. Yes, venye anachapwa kabisa pale basi elewa naye anaingiza ile staili. Ehe. Yeah, lakini kuna kuchapwa, yani kuchapwa kwingine unaweza uliwa. Yes, wewe itikia kuchapwa lakini pale wewe nawe umaster style kadhaa. Ndakwira ni kusoma cha nguvu. Safi. Cheki sasa. Eti jamaa anatumia ile ile staili. Yaani unatumia staili za mzee. Ngoja kalishika siku hii tiga kuginya we. Ngoja. Ea. Kamzee ya Edi akona stamina mambo mbaya. Wa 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 wa. Ea. Hakasongi. Neke kawejeirwo. Kwenda. Ei. Ni atia we. Wuza wuza kamu. Hey! We. Ai.
Hapa itabidi achia go missing. Baba. Walala, walala. Twende. Ah, nani stop? Wacha itoshe hiyo. We, wacha hiyo itoshe, utakufa bwana. Yes, enda ujifunze hizo halafu ukizimaster ukuje tena.
Me, would you?
Wacha nikuambie siku ingine nisikuone hapa. Kanyari! Waenda wapi? Wacha niende nikakulete kanywaji jo. Na kamtu sai sai. Kakoma. Haisulu. Wacha wacha. Alikuja pale basi Master Chao. Sababu ni kwamba kumbe ndiye alikuanga pale sonko wa hili genge la kikosi pale la wana, yani cha wana Jailo Gang. Najua ni kwamba baada ya kusikia kuna jamaa muofa ya mtaani. Cheki, already kuna madush zenye zimeshikashikwa hapa, ziliburushwa. Kisha na maana, cheki, hakuna hata moja inaweza go missing. Jamaa pale huanga yuatumia ego style. Wa! Kasia. Ati mnasema nini? Eh? Kijana mmoja ndiye pale hivi mwenye analeta hii madhara yote. Kai, unasema aje mzee? Hiyo kijana anatumia pale ile Thundering Mantis ama Mantis Crazy Monk. Manze style ingine wazimu mwenda. Eh? Na kuambia manze pale sijui anakunja kunjaje mikono baba manze pale hivi anatuwekelea. Hai. Hiyo staili ni kali sana. Na gaidi akajua pale basi mwenye na bamo ni mwalimu wake, sasa ndio wanafaa kwanza kuja yani kuandamana na yeye. Lakini wanajua vizuri pale basi sio Mr. Chao, kwani Mr. Chao hawezi kuwa amemfunza kijana ile staili. Already Mr. Chao zaidi pale kweli anajua vizuri wana Jailo Gang si kikosi cha kuchezewa, lakini huyu Achi mwenyewe pale lazima kumbe sasa tuje kuangaliana na yeye ana kwa ana.
Down. Who's behind it?
Achi mtaani wewe, siku hizi pale ni Thundering Mantis ni azazoathi uza semeni mambuyu wazi, kumbe namna gani sasa kina Kanono walikamua weje kuona Achi. Attention, niko hapa, ni mimi jo, mnanielewa? Yes, mtaa mzima huaga wanaelewa Achi ni mofaya uza. Ni aje aje alifika upande wa pili pale vi, kumbe sasa pahali anaelekea ni kule sasa kwa hoteli pale huaga yuwapeleka samaki kila saa, yani kila siku. Okay, tumuende Sonko sasa hivi. Asante.
Here's your crabs.
Yes, samaki wako hapa, lakini kumbe yule kanzi akaja kujua vizuri ati kuna siku na wakati alikokuwa pale vi yuang'ang'ana na wana jenge, yani Jailo Gang. Ndio, hizo ni pesa zako, pelekea Waigo. Hey, achi kuja. Mumefikisha na wapi na wana Jailo?
Huh?
You better be careful, they won't forget you, you know.
Hey, never mind. Luck is on my side. They can't do it.
Luck is on my side. Hawezi wakanifanya kitu. Mimi ni mdiangara. Safi, achomoke asiwe na habari pale basi Mr. Chao naye pale basi yuwa kamkamu. Vipi? Hey, achi kuona huyu manze pale. Hey, we, huyu ni mdiangara. Hai. Huku si huko. Gafra.
What do you want?
Unataka? Oh, ndiye yule jamaa mofaya. Oh. We ndiye yule kijana mwenye tunasikia hapa hivi pale kweli. Hataki pale jamaa wangu. Hata nilikuwa nafikiria ni mtu wa maana, kumbe wewe ni hasura. Heri kuwa hasura kuliko kuwa mwizi.
Crook. Anything's better than that.
Ati kehyorumane. Huh?
Think you're better? Listen!
You think you are better? Safi, tuonane. Cheki. Gaidi ni mofaya. Wacha raia maskini pale wanamuelewa vizuri Mr. Chao pale basi si mchezo. Wa wa wa. We, fanya vizuri. Enda ita mwalimu wa kina Achi kabla pale huyu kijana atandikwe akufe. Bio bio namna gani? Baba. Aya. Walala. Gaidi ni mhatari huyu. Alianza kumgwara jamaa na zile ma ego style.
If you know the man fist technique,
Wazi kama unajua pale hivi yenye inajulikana Thundering Mantis, bona usiichukue. Bas, hata nimeikumbuka. Lakini vipi kabisa pale ilikuwaga tu pale ni trial version hii. Haileti heshima kijana. Hajaielewa. Hii ni kiutaroka. Ngoja. Wacha wacha. Gaidi yako serious na kumbe pale vi kijana na yeye ajaribu pale kujionyesha ni mkali. Wala la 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 la. Hohoi.
show me. What a pity.
What a pity.
Don't stand a chance.
You don't even stand a chance. Naye achi pale ni kichwa ngumu. Kana kuaga kaka ngumu kila saa. Kana tandikwa kanaona hapana. Ah, nitaangukia. Uangukie nini? Choki. Walala. Gaidi ni hatari kubwa. What? Ya kujegeka. Oka. Jamaa udaradara we. Iya. Ngoja ngoja. Ya.
Maskini wa Mungu, mtoto wa Maulana, labda bahati zitoke juu kwa mwadhani zimnyeshe kamvua. Mambo namna gani pale jangiri aliyojua kudaisha ni aje? Ulijua tu pale chenye kitatendeka kucheza na wana Jailong. Ngoja achi kabisa pale na kuangani kichwa cheki kalishi kwako makosa jangiri anataka kukaangamiza. Vipi vipi? We, hold it.
Mr. Shaw, I beg you to listen to me. Let him leave alive. Nobody goes against me and still lives. But can't you see the lad's nearly dead already? And what if I should
Already pale basi, kumbe si umemuumiza jamaa.
kill me as well?
Yes, you can kill me as well ukimwangamiza kijana, umemuumiza vya kutosha. Lakini Mr. Chao pale basi aliweje kumwambia ni sababu yako pale basi kamze na kujua. Sababu tu basi siku ingine niweje kumuona kule mtaani akilandalanda kuzuilia pale basi kamjeshi yangu ni waweje kuitisha kilicho chao. Wewe, taangamiza, hebu tuendeni. Kijana amewekelewa ngai uice jamaa ameguaragwarwa hata hataki kumuona mwalimu, niondokeni. Kaiga kwire kibira kuria jui makosa. Jamaa ilibidi pale ni aondoke, wachana na yeye, bado atakuwa shida zaidi pale basi. Kumbe kijana akipata nafuu wazi kabisa. Yes, juzi Kanyari ulitoka hapa ukaniambia Kanyari umeenda eti kuninunulia kanywaji. Unajua hako kanywaji kawaida pale ukaweka maji. Siku hizi hata nashindwa sana kama unakunywa chang'aa. Mzee aliwasha kiumbidhu, nikamseka kiumbidhu. Ile kiraiko unasikianga pale vini ya shamba. Ooh. Yeah.
You can be
Safi. Na Kanyari sasa anaonywa na guka. Kabisa huo mdomo wako umekuwa takataka. Yes, kila neno likitoka kwa mdomo wako Kanyari lazima udanganye. Asanti. Na sasa guka lazima kapatie pale basi punishment kubwa. Unacheki manyungu zote already pale vizi kona mamaji. Kanyari usidanganye tena. Na nataka uape, ukidanganya nini kitatendeka kwako? Kanyari kalisema yenyewe reheri nikufe. Hawezi kufa. Hapana, sitaki useme ukufe ukidanganya. Hapana.
If you say that in a
Sema kitu ingine. Okay. Basi itabidi pale basi wewe hautakuwa guka yangu basi nikidanganya. Ai, tena mzee anaona hapana. Huwezi sema hivyo, nataka useme kitu. Sasa utasemaje? Ngoja, ngoja nifikirie. Kanyari, ai. Sema kitu yenye hapana. Ama ni hii kiumbidho inanikuja juu. Ngoja.
friends.
Yes, tuseme tu usidanganye. Sawa, sitadanganya basi. Ghafla maskini pale kumbe jamani kamu. Mambo vipi maskini pale kweli ameumia umia ile mbaya. Oi, kichwa maji. Kanyari kuona vile nyungu kwenda. Bio bio namna gani? Ui gai. Kwani kukaendaje? Manze wana Jailo wameniwekelea. Haiya. Yaani wamekuwekelea hivi. Safi. Kumbe kuka alimtibu pale jamaa, lakini kumbe alikuwaga yuahitajika bado pale vimadawa. Naamini usiamini, ndio guka yuajile, yani yuajua zile dawa, ingawa ni kwamba hawana pesa. Enda pale mtaani, leta hizo.
Grandpa.
Grandpa.
It's expensive.
Yes, the drugs are expensive. We don't have cash. Tutadu nini?
Get hold
We mimi sitaki kujua, bora Kanyari ulete dawa. Gai.
of this guy's life.
Yes, huyu jamaa pale atakufa hizo dawa asipoleta.
I never steal, but I can.
I can't steal. I can't rob, but I can cheat. Lakini mzee umeniambia nisidanganye, hata wewe enda huko ukakanyari. Kuja sasa. Fanya vizuri, nimekupatia ruhusa udanganye leo. Sitadanganya leo tu peke yake, nitakuwa nikidanganya kila siku. Gai. Kanyari ni wazimu. Haisulu. Haina noma. Safi. Kumbe Buyu alirudi hapa na akaweja kupata jamani aje eti anapata nafuu kiasi. Ni aje Buyu? We kijana.
Over with me.
Tulia tulia.
I'm telling ya.
I am telling you, mimi ni msamaria mwema tu, lakini nataka pale upate nafuu. Ukishapata nafuu sitaki kukuona hapa na uishie. Jua ni aje? Kichwa maji na mwalimu wetu hapa bado uwanga wanaletana juu zaidi pale hawasikizani. Tunasema nini? Na mbona pale basi unisaidie? Sitaki usaidizi wako. Na akwambia kaa hapa kwanza, saidi nataka kukusaidia, alafu ukipona baadaye uende. Kwenda. Kalijidai kamekufa na nikudanganya. Kichwa maji ni mofa ya. We kijana, kijana. Sasa mzee, pale hivi kweli ni kushughulika. Kumbe kichwa maji anasema, kumbe unanijali ndugu. Ba sasa ndio nitakufa kabisa. Tumaji baridi, tumaji baridi, uishe makosa. Oh yes. Kanyari mtaani. Na Kanyari mtaani lazima atoke na chenye pale viyu ataka. Sasa pale vi kumbe ni kwa yule pale Baba Getheji, daktari miti shamba. Yes, na Baba Getheji hawezi kopesha. Huyo anakuanga kichwa ile mbaya. Okay.
Lazima hizo dawa nipate. Kumbe Githinji ndiko haka. Fanya vizuri. Uende kwa Wamehehu. Unasikia? Na uende bio bio upeleke hizo dawa na alafu ukuje. Dakika 5 ndio baba. Haisuru. Bio bio namna gani? Ah, Kanyari alipata plani. Huyo ni Githinji ametumwa. All right. Haina noma. Ah, plani imeingianwa. Cheki. Wa Githinji hapa hivi ati ni tizi. Ni kadaktari kanajua zoezi, ati ni mesaji ya miguu tukere. Haisulu. Gafra. Wa Githinji. Kumedhoka jo. Unajua pale Githinji ameanguka kwa mto. Ati mto gani? Unasema nini kamekunywa maji? Wacha tu. Githinji gani? Si umetuma Githinji sahi sahi hapa. Kamekunywa maji turasha. Ate wewe kwenda huko kwa daraja ukajione. Watu hata ni wengi huko wanajiangalilia. Kako hapo kwa body bag. Ate mwanangu mwana duka naro nitafanya nitaachwa nikikufungia. Wewe wa Githinji kibia. Kibia unasikia mwanao anakufa. Kai kihine nikukirite. Gitigi olimu. Haisulu cheza na Kanyari. Wewe tumefunga hizi, hakuna kazi leo. Enda enda home, enda home. Wazimu. Cheza na Kanyari. Kidogo safi, kaunta ni ya Kanyari. Toa pale ile list. Ni mos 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 mos. Sasa dawa hata nitazichukua pale zikiwa kwa mabucket kubwa kubwa, sababu hapa ni aje aje niangalie ziko wapi. Cheki. Kumbe kidhana wakati wenyewe wana J-Long ndio hawa na wanahisi njaa. Tuende pale tukaitishe chakula na hakuna kulipa. Oh. Kidogo kumbe Kanyari alielewa vizuri hapa kunayo dawa bado inakuwaga nyingine mofaya. Hai solo. Cheki wana J-Lo. Ni aje aje. Cheers cheers. Na amini usiamini hakuna kulipa. Karudo walio Hindi alikuanga kazi. Asanti. Ehe, Kanyari kufika gidhaa kapata all right. Wana J-Long mko hapa. Sawa sawa. We Kanyari nwamenya urihaga, yani uriaga. Wacoka ugatwira mbia nduma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Leteni gĩtheri. Ngoja. Karudo kawaida kazi yake ni kupayuka. Ehe. Supu inakuja. Wewe Karudo. Yeah. Nini kumbe iliwekwa pale nini ile dawa? Githeri bila bosho. Githeri bila bosho. Ikujange. Haisulu. Cheki. Kumbe already pale supu kukamu, jua ni kwamba imerogarogwa na kawaida pale hivi. Yes. Ni ile dawa inaitangwa kusafisha tumbo. Sababu manze pale lazima uhale utosheke. Kidogo. Baba Githinji ndiye huyu. We nauliza. Githinji, eti kuna mwana mtoto ameanguka. Wewe ni mwenda wazimu. Mtoto ameanguka hapa, hili daraja ni la mtoto kuanguka. Nyang'ao. Na nimesikia mtoto ameanguka. Hai, kwani kumeendaje? Hai. Kidogo Githinji ndiye huyu. Hata ametoka pale kwa baba Mehehu, pahali na penye alikuwaga ametumwa. Uko uhai? Si ndio nimetoka kwa baba Mehehu na akaniambia nikusalimie sana. Kwani? Ah! Lakini kamsi akakumbuka woi. Haki ya Mungu nimebafuliwa. Hiyo ni baya. Wase wamemadaka surwa. Manzi, chias kimpango juu. Wallan. Hey, Kabadidi alianza kusikia tukule sasa. Hii ni aje utumbo. Hii baba manzi, already dawa imeanza kufanya kazi. Wase, hebu niende ni kwa toile. Kanyari akaelewa bas hapo mutatembea tembea. Uzajo. Ah, ni aje huyo msee pale hivi. Anaenda kwa choo ujinga ujinga. Sawa, haina noma. Wazi. Hawa na wao. Wawili. Ile ti heshima. Hata mimi nasikia kwenda huko. Unasema vipi na choni moja? Kanyari akaelewa dawa ina do job. Sawa sawa, mlimtandika kichwa maji. Sasa hiyo ndio, yani pale hivi hiyo ndio zawadi. Ati Kanyari ni wewe kwa we. Wewe umedu hivi? Wewe. Enda kwa toire kwanza. Hawezi nichapa manze pale hivi ukiwa na hiyo hali. Hii na yenyewe manze nimekazwa juu. Kwenda basi nyang'ao. Kabadi naye amekawia. Tunaulizana nini? Wewe uendi kwa choo? Bado umekaa hapa. Ishia. Bio bio. Ni aje manze kile kitoi ndio kimetudu hivyo. Enda ukitandikange. Ngoja Kabadi sasa pale. Karudo aliona haki ya Mungu hii sasa ni kukaunti hasara. Ngoja. Oi.
You bastard, you dare trick!
Wewe Shaito, najua vizuri sasa ile dawa itafanya kazi masaa 12. Oh, hausikii bado tumbo ikileta wasiwasi. Hii yenyewe juu. Hii ni mbaya. Sasa wase watashinda pale wakilandalanda, kengine kana kamu eti kamemalizia na ni kwa muda tu mlicheza na Kanyari. Hata kumpata hiyo ni noma. Uza rudi huko. Wala Kabadi wazi. Chezana Kanyari udedi. Githana wakati wenyewe Wagithinji ndiye huyu. Haki ya Mungu ukanidanganya. Sasa una bahati. Kuta kidogo. Wa Kanyari alidaisha hapana, Wagithinji ndiye amenipatia dawa ni wape. Oh, ukabawe. Usainyanyuliwa. Oi Ngai reke hutie thĩ, reke hutie thĩ baba. Oi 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 na ndiuma na huru. Kamuze. Wayao! Siwezi gonga mtu. Mwanzo mzee unashuta mbaya jo. Hiyo ni mbaya. Kwada, rudi huko. Wase sasa. Ba sasa dadi umeanza kufanya kazi, ni mimi wa kwanza, ni mimi wa pili. Na toile ni ile moja juu. Baba, ya ile heshima. Waya ya ya ya. Hiyo ni story ya Kanyari baba. Kawaida kijana na kuanga chizi. Alright. Ni aje aje. Jioni yake pale vi kumbe kanze hapa vi naye pale yuasinzia. Na imagine pale vi jamaa mwenzetu ndiye amelala kwa kitanda chake. Aje mambo Morio baada ya kuja kupatiwa zile matap tap, at least pale alikuja kupata nafuu kimpango. Lakini tafash ni aje ukaona habari mwanze pale vi kweli huongo analeta na chupa pale na mwalimu kusema tosha. Vipi? Kamze ngara jako usishikwe na limonia. Alright. Wewe, sinifunike. Nyang'ao hata ndio umelala kwa kitanda changu. Umepona uende home. Ni atia. Ani aje guka. Manze pale unaletanga huyu msee juu. Na bado hajapona nini? Hii ni nyang'au. Hata haifai kusaidiwa. Nasaidia tu sababu ni msamaria mwema. Ati
Oh, man.
wazimu. Wewe mzai unafikiria pale vini nilikuwa nahitaji usaidizi wako. Hata kama ungenisaidia bado singekufa. Mimi ni kangumu na unasikia pale vini aje? Mr. Kangi usaidizi wa yeyote. Unasikia chizi kumbe kama amejam. Kwada! Shetani guy. Imagine asanti ya puda ni mateke. Kichwa maji amejam. Na kuna chochote unaweza ni do. Unasikia? Wazimu hata sitaki pale unifunze mwara. Ni aje aje? Ni njaro nataka kakasirike. Unasikia chizi? Hata hiyo vita yako sitaki pale unifunze. Unafikiria tu ni wewe unajua vita. Hakuna vita unajua. Ni chizi wewe. Na hakuna chochote unaweza ni do. Haki ya Mungu. Sasa kumbe pale vika mzee alisema sawa. Oh.
Why should I hold you?
Yes, siwezi kaa hapa. Yes, kawaida. Wewe mwenyewe pale huwezi saidia mtu. Nyang'au. Hapana, sio hivyo nilikuwa nasema. Sasa kijana, nitaitikia ukae na nitakufunza pale basi kung fu. Thundering Mantis ukipenda. Wow! Asante sana mwalimu, niko hapa nikiwa pale kama mwanafunzi. Gainani amemwambia piga. We, ni wewe tu ukasema. Ukasema utamfunza mwara. Yes. Haizuru. Nyang'au hizi. Wazi. Ni aje bro. Sasa mwanze pale vitu takuwa ni aje kimoja. Mimi nakuaga mdiangara. Na kesho ye asubuhi. Cheki mwanze pale vikumbe kamze. This time akona wanafunzi wawili hapa Kanyari na kichwa maji. Warrior. Ni ile style nikakueleja. Yes. Mantis Crazy Monk. Uanga pale basi kweli si style mchezo. Asanti. Cheki Kanyari. Ehe. Huyu jamaa anafanya poa kuniliko. Manzeni kama ana dance dombolo. Waya guy. Oh, Kanyari. Ngoja na mimi nitachukua ile kubwa. Eke. Hilo jiwe lote ugonge mtoto nalo. Wada wazimu. Una adabu wazi. Sasa kidhana wakati wa kuoga hakuna mtoto wa maguka. Twende sisi wote pale kwa mto. Wa, hawa ni machizi. Ashwali kabisa. Manze unacheki pale, kumbe familia ni kweli iko sawa na chonjo kimoja. Cheki. Kumbe bahati ya Maulana ni aje kichwa maji naye si jamaa wa kuonyeshwa staili moja pale vi mara mbili. Morio kabisa pale vi, kumbe sasa ni aje. Kwa wiki pale basi moja tu ilikuwaga imebidi sasa pale vi Morio ni ashikashika ile staili pale. Inua uruaro manze ni aje aje yo. Wa hiyo nayo manze. Kanyari aliona hapana. Niko hapa hivi na naweza kuwa pale mtaani ni kule nguko. At least nikidanganya wawili nimepata so mbili. Ngoja mala yoyo. Kakachomoka kakaenda mtaani. Ehe. Kuja hapa. Oi kichwa. Na kueleja manze pale kweli wewe ndio uliagiza zoezi. Mwalimu itoshe. Itoshe nini? Twende kazi. Mzee, hata nasikia njaa. Nitakutandika wacha. Kichwa maji pahali utarara leo. Kanyari hakako kamekwenda. Okay. Katakuja.
Safi. Ni kule mtaani sasa. Na kabisa pale vi kumbe. Kabisa Kanyari akidunda inadi jua pale vi ni kubaya. Ni aje. Butuitieni son kwa haraka na umwambie pale vi alete hizo 300 za kila siku. Imagine na wazee kazi si zao. Kidogo. Washenzi walimuona Kanyari na nasosi kuku. Ni aje ndo hizi so tatu. Sawa. Ngoja ngoja. Sasa tupatiwe chakula na tusilipe. Kidogo. Chunguja mambo. Baba ni kubaya. Kanyari. Ni wewe una sosi kuku kuku. Yeah. Ni aje waseia, kumbe ni nyinyi juu hata akaonekani kakiwa na wasiwasi ni wewe. Ukatufanyaje juzi? Manze unajua pale basi niliumwa na tumbo wiki mzima. We kwenda! Usinisumbue niko kazi. Ate Dewira, niko kazi. Hata kula ni kazi. Nyang'ao, mkuje baadaye. Ala. Kanyari unasema hivyo. Unasema hivyo. Bas, nini maskini? Raudi hata pale sitawapatia dawa. Hamutaenda kwa toile, nitawatandika life life. Vita kamili. Kanyari nako kameielewa. Oh, ngoja ngoja. Nini? Haka nikamjinga, haka nikachizi. Katambe sasa. Imagine na nijimisaika. Walala. Wahaha. Kunywa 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 pombe. Ni aje? Woi woi. Aya, kaligongwa. Walala na kana hakana bahati sababu kakigongwa hakana nguvu. Kake, unagonga nani? Nauliza mnagonga nani? Ngojeni sasa. Sasa Kanyari kaliona manze pale vi kweli washenzi. Ndivyo hivyo wamekuwa wadiangara na sababu kanataka kuwatandika wase kakunywe mudi changa. Cheki. Sasa kukunywa changa ni mara na, yani mara na wakati wake wafao. Yes, kalianza kusikia pale vikakochonjo. Ngujeni sasa. Hii sasa ndio inaitangwa pale basi ni aje Drunken Fist ile pale vi ya mwenda. Kujeni bado hatujamalizana. Wazi wazi. Bas, kabla pombe ifanye kazi, ngojeni mtanielewa. Uza! Sasa imagine ni Drunken Fist pamoja pale basi na Thundering Mantis. Wasee sasa hapa mtaburuka. Unasikia? Wa gwara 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 gwara. Kuja hapa. Ui. Ni aje aje. Huyu jamani mbaya jo. Yeah. Kamerewa. Mnasema kamerewa. Nyinyi mnaona kamlevi. Katambe sasa. Walala. Hea. Mashino walishtuka. Cheki Kanyari in action sasa. Wuza. Wadhi, bado mnaniangalia? Haya, woi, simu hepe. Gai, huko no tugudirwo na ihenya. Wow, Kanyari ni bonfire. Na bado unakacheki kakiwa karevi, mudi sasa imeanza kufanya kazi. Cheki. Walala. Ati nini? Sasa uwezi ukakashika. Waya ya ya. Manze kanajipinda. Dendere kwenda. Gasoi. Ya, hoi. Kagogwe. Kayo. Aka nikabaya jo. Cheki. Tuende. Uza. Bado niko chonjo. Lakini sasa bahati mbaya, mudi unajua pale hivi ni siku na wakati wa kwanza kunywa, yani kukunywa. Sasa bado pale hivi ija kaingia vizuri. Cheki. Wahaha. Aiya. Waseya, we kunywa maji kwanza. Arumene jabiri ovyo. Badi. Ni aje aje. Igateru. Vopo baba. Pokea. Wa umeoga. Kuja hapa. Walala. Tuigate imani tukurwo niki. Waseia. Manze isipokuwa tu pale vina nasikia nimelewa. Sasa kamelewa. Bas. Kalianza kugongwa kakatapika. Sasa kutapika kakalewa kabisa. Bas, tapika mudi. Vipi? Nikatujabia gakoma. Okaya. Nini? Kanyari? Mbona we nani akapatia mtoto pombe? Ngoja ngoja. Kanyari, Kanyari, Kanyari. Umekunywa ukapindukia zaidi. Tigana. Ondoa upuzi. Si kuja hapa. Sasa maskini katupwa nje. Makosa wa! Kichwa maji alishangaa kai Kanyari. Yani hawezi chapa tutatu. Manzeni metindi jo, nilikuwa nimewavunja. All right. We! Juzi si ulikuwa unakufa? Kwani kuliendaje? Oh, wacheni manze pale vi kwanza nifanye testing. Tangu pale vi siku nilikopona. Tena mnanichapia bro, mnanichapia bro. Wazi. Sasa hapa itabidi pale basi kumbe waseya. Kichwa maji amekuwa ni muofaya. Haki ya Mungu, vita yangu si yenyu. Endeni mwambie sonko wenyu akamu tumejitayarisha. Kai.
Kitu tak. Haya, mlio hau. Kwa kabisa. Nugu. Ini atia.
Hey, kid.
We, Kanyari. Iko shida gani? Ah, manze mimi niko aire tu. Mtu anasikianga hivyo akiwa maperere, mapuya kapuya. Kuja hapa utakunywa maji nyang'au. Yes, na siku kunywa hivyo yote kwa kichwa. Oi, makosa. Right. Mzee na alikuwaga pale vi yuaogelea. Ako solo sasa pale vi, kumbe vijana wake wako upande wa pili mtani. Kibahati mbaya pale ukaweja kuwa na habari Master Chao akaweja kuelewa pale huyu Kambuyu ndiye mwenye nabamo pale, basi ni mwalimu wa mwenzetu pale maji. Sasa hapa kuna tafash. Sababu gani? Kamze mwenyewe manze pale vi kweli kwa hii style ya Thundering Mantis, jua ni kwamba sio wengi walikokuwa wanaielewa. Ah, kwani ni utu mzee kuangalia hata alisikia jaa ya vita. Imagine. Ai. Ai, ngaragu gorau. Imagine. Vipi? Bidhana wakati wenyewe Master Chao mwenyewe ndio huyu. Wa mwana Eagle Fist baba na kuleja muofaya. Chaki Kamzi aliburuka. Wa wa. Haya, sawa na mwewe. Ah.
Can I assume that you're the master of Archie?
Wewe ndiye mwalimu wake Achi, si ndio? Kwani utadu? Alafu
Name's Xiao Cheng, Eagle Fist champion.
jina ni Shao Cheng. Right, the Eagle Fist champion.
You. And you better answer. Where's Archie?
Achina yuko wapi? Kwani unafikiria pale vini nimemweka kwa mfuko? Si ukuje uniulize hilo swali karibu. Alright. Kamze namna gani roro maskini pale, kumbe chunga sana.
Me.
Cheza pale basi na huyu kauzi Shao Shu ni wrong number cheki. Walala. Lakini vipi? Kamze hapa hivi lazima ajitetee. Wawa. Walala. Ati nini? Cheki tu mashino kule nyuma nyuma ni kupanga panga tu. Wae, kanaweza umana baya tutandikwe. Oi. Right. Mzee na yeye hapa ndugu na koleja ni aje aje lolo. Makosa. Right. Lazima ajitetee kwa kila nia na njia. Tizama lugha baba manze pale, kweli hii ni mbaya. Walala. Right. Walala. Yes, Kamze ni mkali lakini kumbe una habari nini? Gaidi hampati nafasi. Walala. Aligongwa tena pale. Wa wa wa. Bas, Kuruku akaona hapa kweli Kamze so venye alikuanga yuamfikiria. Kambuyu ameonekana pale kweli anakaelewa. Nini? Kuja. Huh? Ayo. Gafra. Wala la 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 la. Mzee aligongwa yani pale vya alipatwa kule mguuni mwake. Hilo ni jeraha likaweja kumfanya pale basi kumbe aweje kupoteza focus kwa sasa hivi. Walala. Chunga. Yes, jangiri yuataka kuhakikisha hapa tata amegwaragwara Kamze kuja tata. Eh? We. Hey, ngoja. Ati la la la, makosa. Tena mkononi maskini pale kumbe aliumizwa. Nitakuja na moja. Uelewe manze pale kumbe sasa kuna chao nini? Kukuogopa bado. Na siwezi nikakuonyesha ng'ongo. Kukuonyesha mgongo hiyo ni tisho. Wacha. Lakini raundi kuja hapa. Haha ya ya. Kamze, labda bahati zitoke juu kwa mwadhani zikunyweshe kamvua. Raundi hii manze pale kumbe kameanza kupeleka pelekwa. Kutwara twarwa mambo mbaya. Walalai. Hoi. Wayo. Wa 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 wa.
Gwargwarwa. Kuja hapa. Cheza pale basi kumbe na Shaoshu. Kufa blare. Watu kwa upande wa pili kule mtoni. Wala la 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 la. Washenzi mkaja kufanya jambo la ujinga. Nyinyi manze pale vi kweli kuja kumwangamiza master wake msemse. Kumbe pale wasena wao wako hapa. Ni aje aje wanakula tu maipos kule mtaani. Wasiwe na habari kumbe kule manyumbani brother mambo yamekuwa pale vini mengine makali tena zaidi. Vipi vipi? Yes. Yeah. Kwanza mzee ametoa mshahara kwa Waingo. Ehe. Hiyo hakuna chao nini? Kula chenye una sosi nani? Kuna mtu anaweza akatuuliza mtaani. Yes. Na moja kwa moja ni aje hapa hivi kiko ziko na kawaida zile mapipe kawaida. Ni aje aje mwenzetu akakumbuka ni aje. Kuna ile pipe yake mzee aliweja pale hivi kuivunja. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hii pipe mzee pale hivi kamze anaweza furahia enyewe nilivunja exactly kama hii. Sasa kambuyu atapenda. Ghafla maskini pale kumbe ni kwake Waingo. Anajaribu kuongea na ngeli ya Muluya lakini kumbe kumeharibika. Vipi maneno? Imagine atia anatafutwa mpaka pale kwa maji. Ya. Nini? Kwenda Waingo, tukuulize swali. Ako wapi achi? Gaso Oi. Wewe. Iko shida gani? Nikimpateko nitawaambieko. Mimi sijui. Nyang'ao. Kuja hapa. Wekelewa. Ya.
No one's here.
Oh, ngoja. Eh? Sikauzi pale unajua sisi ni akina nani? Oi Waingo.
Maiha, do you know who I am?
Waingo, unajua mimi ni nani?
Everyone knows you.
Ndio, kila mtu anakujua.
So if you dare to hide Archie, what will happen?
If you dare to hide Achi, kabisa pale huyo ndiye atakuwa kifo chako. Akiangai. Nikimpata hivi nitakufurahia hata kama sitakuwa na pesa, nitakutumia please call me. He! Iyo. Wajika wanachapa mtu hapa kiuma kimende. Ngoja ngoja. Wala maskini pale hivi kumbe Waingo. Haya, babiri. He, niliajiri mokora. Hey, akuje pale basi kumbe mimi nataka kutandikwa nikufe. Wazi kabisa mto umelowa damu. Maskini pale wasiwe na habari. Damu yenyewe ni ya nini? Wacha pale basi tumpelekee master hii zawadi. Wasiwe na habari ni aje? Tafash ni kwamba pale vi walimpata Kamza upande wa pili kamekunywa maji mambo mbaya. Lolo. Ruka pale daraja juu juu mbio mbio. Mambo namna gani dadi? Kampale hivi kumbe ni mpaka upande wa pili mburuga. Wala la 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 la. Kumedhoka na kueleja Saba, Kibera, Kenyatta, Gomeno, wacha tukuje. Ya. Haya ya. Kabisa ni aje aje. Hapa hivi nakueleja ni kunonzuru. Wa. Jamaa namna gani? Hawakuamini kabisa pale vi kumbe kijana mwenyewe ama Kamze mwenyewe maskini pale vi na ameiaga dunia. Ni mbio mbio manze pale vi kumbe. Kwanza Kanyari ndiye mwenye na bomo pale vijua ni guka yake. Sasa kijana yua vijuri pale vi kumbe ameachwa solo bila yeyote mwingine yule. Walala. Master jamaa naye yuasema guka. Haha. Hii leti heshima. Kamze amekufa manze pale vi ni mbaya. Kanyari alimuita guka, guka, guka. Kanyari hajaiona mtu pale hivi amekufa. Sana sana mtu wa familia. Kaliitana mpaka pale hivi kakazima pumzi. Guka. Guka. Hii leti heshima. Guka. Yeah. Kichwa maji akagai. Kanyari. We tondu ukuire ri. Heri kushughulika na Kanyari. Kanyari, wacha story. Sasa ukiniacha nitabaki na nani? Kanyari. Sasa ilibidi pale basi Kanyari nikashughulikiwe, sababu ni kwamba kumbe pale viuka cheki. Yes, hata history yote pale basi kumbe kanafanya bado ni katoi. Hai solo kwa Waingo. Haki ya Mungu mimi nimekufa. Yes, hawa wase walikuwa uka tungungwe kuja. Hey. Hawa wase walikuanga hapa jana. Leo jana mchana. Alafu leo manze jamaa anakuja hapa kichwa maji. We.
Archie, you were going to be the death of me.
Achi. We ndio utakuwa kifo changu.
Chow has already been here looking.
Wasikia nini washenzi wamekuwa hapa lakini acha kamshow vipi?
Staying here again? He says he'll come back here and kill me.
If they've already been here, they won't come again.
Right, kawa alikuanga hapa hivi bali hali hawatakam tena.
Can't you see?
Raha. Na hiyo ni kumaanisha namna gani manze pale lazima tuje kumsaidia Kanyari. Sababu ni kwamba kumbe kijana manze pale vikweli wahitaji usaidizi.
And all right.
Ndio haileti, yani pale si mbaya, lakini sasa shida ni je, Bado msee, iko shida sababu ni kwamba kumbe lazima pale vitu make sure ni kwamba bado tunataka madawa zake kijana. Sasa itabidi wewe mwenyewe, sababu wewe sio wanted, uende pale vi mtaani. Sawa, nitajaribu.
Oh, mister.
Ni aje Waingo enyewe, asante sana manze, umekuwa pale vika mzee wa maana. Iza sana kama niliweja kukukosea hapo awali, sababu nimeona pale viku ili unaweza kuwa mzee wa kusaidia. Ai, unasema kusaidia? Nasaidia na mimi najiumiza. Ai ai. Hii ni mbaya ghafla. Ngware ngware kesho yake. Kumbe washenzi pale vi wanamsakanyati kwa kila njia na nia. Wacha pale vi kumbe Waingona yametoka pale vi kumbe sasa kwake Baba Githinji. Kule kwa yule daktari mitini dawa. Lo! Ha! Kidogo. We, Waingo. Mbona kwani siku hizi kunaendaje? Unatuona manze pale unajipinda. Iko shida gani sababu umenunua madawa? Ala, madawa ni ya nini?
That's
Nini bwana wewe? Madawa. Tuseme madawa ni yangu. Mimi ni mgonjwa. Ugonjwa gani? Ni ugonjwa gani umegonjeka na nyang'au? Ah, unasema nini? Kalianza kukohoa. Hiyo ni TB. Oh, ni kukohoa. Enyewe unakufa. Hata ndio nataka kwanza, nimeambiwa nikunywe na maji moto, wachani niende nikachemshe maji. Waase tutachekiana. Oi. Unatuchukulia sisi ni machizi. Akina Gateru mala yoyo wakaweja kuelewa, aha, kuna lenye umeficha wewe mshenzi. Lelo. Alright. Mambo ni aje pale vikumbe kamze sana sana pale ni kuja kutengeneza ile dawa haswa manze pale vya weje kapatia kale katoi kanyari. Aje maneno. Asiwe na habari kumbe ordi pale kweli magaidi na wao washaweja kuwa na habari. Labda kamze pale basi kweli kuna jambo na alikuwa gayua alificha. Cheki cheki. Kabakuli pale basi mkononi. Kafra walipita na geti. Wahiri. Ha! Bakuli iliondoka mkononi hata bila kamze kuelewa. Ate kuja hapa. Tulikwambia Waingo utapata utaongea geri ya Muruya. Oh, ishika lidungwa pale matumbo. Makosa wacha kidogo pale. Ni aje? Oi. Jamaa, si nilikuambieko wewe ndio utakuwa kifo changu jo. Waingo ileti heshima. Bana namna gani? Uza maiti. Ha! Wacha Morio manze pale viko jo kuna vile. Sasa hii ni story pale ileti heshima. Hey, wajinga mmezidi sasa hivi. Kama ni akina, yani pale kani nyinyi akina Kabadi, raundi hii hakuna chao nini, ndawatandika mshangae. Tizama. Right. Squiji so venye jamali kwa kuwa pale jokopai. Manze pale vi kweli Squiji yuakaelewa mambo mbaya. Kare gani? Mumenizoea. Wayo. Yes. La la la. Kwani mtasumbua raia mpaka lini? Kuja hapa ni aje? La la. Shaoshu alikuja pale pale na naibu yake Gateru. Wakapata wahaha already pale, kumbe ni kunonzero zaidi ya mbele. Jamaa amekuwa pale ni moto wa kuotea mbali. Wawa. Ati nini? La la la. Moza. Ole. Huyu si wa kiwango chetu. Haki ya Mungu tunataka usaidizi hapa. Ya ya. Muza. Badi kuja. Asanta. Kando kando. Wacha nikamu. Kanaibu pale kalikamu ati pale vini kujizatiti. Woishe, chunga zaidi. Na kumbe sasa ni aje? Jamaa bado anatumia zile staili za mtaani. Hajatumia ile yake halisi. Wanadae. Uza. Soma DH lebo. Haya. Kuja hapa. Haya. Monene, tunachapwa ukiwa hapa tigithia ngoma. Niki we? Unaona ũrĩa tũtirwo? Kauzi. Rudi huko. Itisha usaidizi. Nyang'au ghafla aliingilia kati pale, basi kumbe ni ajaje jangili. Hey, kijana umekuwa mua fire. Ghafla ghafla. Ati nini? Hata we kuja pale nijipime nawe. Kwani mnafikiria pale vi kumbe ninyi ni akina nani? Tumezoeana. Jamali gongwa ghafla. Tunasema nini we mzee? Ngoja. Hakuna kuondokea. Waya. Ha. All right. Kamu. Oh. Ndio hiyo. Wacha usikie. Eh?
Mzee uzito ege koma. Haya haya, yani unaguza mzee, unasema nini? Ngoja ngoja, mbuyu hauna bahati. Ala, hey, Mori amekuwa kitu ingine hapa. Kamze sio venye alikuanga pale basi na yuafikiriwa. Ngoja ngoja, story gani? Ehe, mulicheza na kichwa maji mukafikiria pale kijana hakataelewa, yani hataelewa vipi? Walala. Kanyari kufika alipata hawa maumbo ndio wa wenye walioangamiza pale Guka. Oh, nyinyi mashaito ndio muliangamiza Guka.
The bastard You killed my grandfather!
You killed my grandfather. Ati nini? He, igaka Kanyari. Na niguo gekoru. Wacha tuna nikagonjwa maskini. Kanyari, hii haileti heshima. Maskini pale kumbe sasa mwenzetu akatupa concentration sababu anaelewa vizuri Kanyari pale hakata veja kupigana sababu nikagonjwa. Naibu, reke ndĩrute mathaa na gaka. Gakoma na niguo kanyire nako gatiraguthika. Waya ya ya. Yo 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 yo. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Lo makosa na kueleza hii haileti heshima. Morio namna gani? Eti kwenda kumzuilia. Sasa hapa mmetupa concentration ya vita kwake Jangri. Ngoja. Kuja hapa Kanyari, unajifanya kichwa gumu ghafla. Alichomoa daga. Wewe itikia kushikwa ama pale basi tunyoge Kanyari, tutakakata shingo. Walala. Morio maskini naye pale basi kumbe akadaradarwa. Vipi sasa? Mala hiyo hiyo this time pale kumbe ni aje wapelekwe kule kwake yule gaidi. Lo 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 lo. Mutakipata cha mtemakuni. Hata aka kabebe. No le akanyiete aka na ruhua. Nguo kena ũrimũ mũingĩ. Wacha. Sasa jamaa pale ni awekerewe. Fimbo na kueleza ni za Kimaasai. Wa kitu mzito mzito. Na imagine ni hardwood. Ya, omereria ati unasema avumilie, avumilie kitu gani? Avumilie kitu gani? Nyanga. Ya blangata. Wa, kalizirai. He, hapana. Sitaki ukikufa. Amka. Kakizirai mara moja kanamwagiliwa maji pale baridi kanaamka tena. Wa, ukuja fimbo. Hey! Wewe. Irakuhura ciana ciene ya ngoma. Ni atia eh. Jangiri alikuja pale kujigamba kwake Morio.
Tell me, didn't you say that you were ready for me? Well, I'm here now. Damn you. If you hadn't taken the boy, you wouldn't have got me.
Right, si ulikuanga pale vijama unajidai kweli we ni mnoma sana, tulikuanga umejitayarisha kwetu, kwani kuliendaje? Morio akawakumbusha isipokuwa pale vimkamteka nyara pale yule mtoto ningewavunja mkufe. Oh, kumbe hiki kitoi sasa ndio kinasemekana kuja hapa. Pata fimbo gai. Morio alishangaa, huyo mtoto ni mgonjwa. Kanyari. Oh, ishe maskini wa Mungu. Baba na kueleja lolo manze, hawa kweli ni maibilisi. Hawana heshima pale basi tena huruma na mtoto asiye wao. Nilikuambia kucheza pale vina, angalia hapa. Jiangalilie. Ni ukicheza pale vina mamofa ya. Venye nali na kujanga pale viki wa kirerembe. Jisorore pale. Kijana akiwekelewa manze kalichapwa. Na hiki itira igwa ruo ki. Kuja hapa.
Don't you want to?
Yes. Unajionea hii story? Wazimu. Safi. Kumbe ilisemekana hata hawasikii uchungu. Nari ikaletwa sasa chuma moto. Ati nini? Ngoja ngoja. Lazima tuhakikishe ni kwamba siku ingine wewe pale basi kube ama yeyote mwingine hakuna mwenye atakuja kuleta vitisho hapa. Jangiri makosa pale cheki. Wa kitu ni mkuki na ni moto. Lazima mtu awekwe ribu hapa. Nani anataka pale vikwe kwa baji? Makosa. Kumbe kitu ilielekea pale kwa mtoi. Makosa. Hapana. Kama pale ni hiyo chuma mnataka kuchoma mtu, mnichome mimi mwenyewe. Hii ino ni ya dunia. Wa makosa. Woi gai ya tubu. Ohoho. Morio maskini pale kumbe hakuamini. Kuangalia Kanyari maiti mara hiyo hiyo. Hey. Jamaa kaanza kuona zake. Kumbuka manze pale vi kwenye wametoka mbali na Kanyari kimoja pamoja na mwalimu. Mbona sasa hawa mashaito manze pale vi waweje kufanya hivi? Ai wazeme ni zoea zaidi. Sawa sawa. Mlikuwaga pale basi mnaona mimi chizi. Na imagine pale vi mafara wanacheka kina Kabadi. Oh, nyinyi mnacheka ugonjwa. Nyinyi mnacheza pa, yani mnacheka kifo sasa. Wala la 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 la. Alivunjanisha.
Ati nini? Sasa pale kumbe ni aje? Uza. Ate ndanyitwo uza. Ukabawe wasiata. Nata yu uza. Kumbe jamaa hata kusikia uchungu ashakuwa chizi. Safi ushasikianga pale basi inajulikana kwa jina Thundering Mantis. Ndio hii sasa. Wa, hakuna chaoni ni waseya. Ati nini? Ukishikwa ni aje kabadi gateru. Ayo. Wa manze mmefanya mbaya. Kanyari kanyari. Kanyari kanyari kanyari. Mumeua. Bas. Sasa cheki jamana wekelewa. Hakuna kusikia, leteni hizo mahadud. Cheki ananyongoa itanagiege. Namba ithatu ndirajuka. Ati atia walala. Wahaha. Nini? Kenya nashika hakuna kushika mara mbili. Cheki. Iya. Mumenizoea. Wadhi namna gani? Utu ni kupitia bio bio walalai. Jamaa amekuwa kitu mbaya. Oh lolo. Right. Crazy Mantis ndio hii. Ala ala ala. Badi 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 badi. Yani unanigonga badi. Kuja hapa badi. Nianze. La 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 la, ushanyongwa juu. Ngoja. Wahaha. Yes. One touch. Kufa brale niondoke type. Woi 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 woi. Mko wapi? Ai, ilifikia pahali manze pale tumashino tukaona ni aje. Sasa jamaa anashika anaua, akishika anaua. Ei, tu wenye tunasalia tunaona hapana, hapa itabidi tuhepe. Hii mko wapi wase? Nataka tu jamaa twingi. Oh, Matubo kuja hapa. Sema Matubo kitu gani? Nyang'ao. Ingia na huko ndani. Eh, kura tu kura. Jamaa manze Kenya nashika ananyonga tu. Kujeni hapa mnatoroka mkienda wapi? Wewe. Hey hey hey. Wala la la. Vipi? Salala. Aya. Kuja hapa. Eh? Nduraigua mĩtĩ thikũ ici. Ndĩranjũka ũndũ. Wololo. Ati nini? Salala kengine tafadhali. Ai. Wekamu. Ai. Mori amekuwa fala tu kigafla. Sasa manze pale kumbe sasa vita ndio inamuingia. Wacha kaka idi kuingifika hapa alipata woishe. Tumashina venye tunakunja kunjwa kama sembe ya hashu. Oh no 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 no. Oho. Kura tu kura leo jesi. Huku lazima tutoroke. Huyu jamaa amekuwa wazimu. Jamaa amekuwa chizi. Imagine manze pale vi kumbe ni aje aje. Kokote Kenya na shika shika hiyo inakuwa pale vi ni story nyingine. Mko wapi? Ukabawe. Mbona utoroke? Ei ei, uka uroro githie ku. Kuja hapa unahepa ukienda wapi? Kuja kuja kuja. Cheki kamguu. Hii ni baya. Gafra. One touch. Manene. Ate imagine kanaibu kamegongwa one touch gafra. Gaidi ati ni ajaribu kuja kugwara gwara. Tumashino tuote hakuna. Bas. Wa sasa leo ni leo. Mimi na wewe mshenzi. Asante. Bas, tumia zile binu zote unaweza, lakini pale usimgonge jamaa sababu hakuna kusikia uchungu. Morio ni chuma. Wahaha. Ai. Tiduaronia. Asalala. Vipi vipi? Shao shu. Leo ni leo, msema kesho muongo. Nyonga pale pengine lakini si shingo. Juu mwanzo inasikia kunyonga mtu. Kamu jo. Hey, gaidi aliona hapana. Yes, imagine jamaa kimshika na muumiza, lakini best ya kigongo haumii. Hata asikii uchungu. Wa. Ya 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 ya. Ha, hi, ha. Bas. Hii ni mbaya sababu hata kumkaribia inabaki ni noma. Mani ni aiki adhari. Hea, hea. He? Iko shida gani tata? Wa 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 wa. Ye, kunikaribia hii ni mbaya. Oh, yaje?
Gaidi aliona hapa. Hapa sasa manze. Eyo, chunga. Ni timing lakini ukitaimu na ujinga makosa pale wewe ndio utaumia. Ayo. Mtu ni kukuja bio bio. Kuja hapa nakwambia ukitaimu na ujinga unapatikana. Leta ututu miguu. Nilikuambia vipi? Ukisikia ni crazy mantis, huyu ni mwenda. Yes. Ati nini? Jaribu kitu ingine. Ni uchungu kusikia ni noma basi kalianza kutapika. Wa baba baba baba. Kamu hii manze. Gonga tu, gonga tu. Wa gwara. Tena. Jamaa anajaribu kila njia na nia. Hizo munaita igo, hizo munaita mwewe mwewe, azileti heshima. Kuja mzee. Vipi? La la la, uko wapi? Ehe. Asalala. Wolalai. Sasa nitakupiga diagonal. Wazimu. Wayo. Yes, ushapigananga pale vina mwenda wazimu. Sababu ni kwamba hata kusikia uchungu sasa hii ni noma. Kamuze hizo miguu unarusha rusha, ngoja nitashika moja. Hivyo unazirusha rusha, najua pale vi kweli mse utawika wika. Cheki mwanze jamaa anajaribu kila, yani kila njaro. Yeah, yo, hata ukininyoka wacha kuninyoka 9, hiyo inaitwa 8. Ya, na hakuna kitu inaleta. Uza. Vipi vipi? Buyu ukabawe. Ibiha. Abas, kalianziwa. Sasa unataka kudaradarwa vipi? Ayo. Leta kamkono tafadhali. Wacha mguu kae hapo. Nani? Sikia kukauka. Kichwa, shingo na kueleza ni spring. Wow. La la la. Haya. Yaani mzee hujaona vibaya utoroke? Negura. Ate kana danganyililiwa kana kuja tu. Morio, sitaki uende mbali. Nikiura njegeka muthuri na ni uraigua ndiri mukenu. Kunje hapa, leta shingo tafadhali. Wolala. Chunga kifo. Ai ai ai. Fanya kitu ingine. Nilikuambia kugonga hii mwili ni shida. 1 2 3 niaje? Yes, soma DH number. He, arumejera ijure. Wana ya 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 ya. Bado uko hapo. Ye. Mbuyu namna gani? Ruka juu. Tuende. Kwenda huko. Kamu sasa. Ni ndwana matharu. Mzee. Sasa ni upitiwe. Cheki. Bas, leta kaka mguu. Ai ai ai. Nilikuambia kani kugonga gonga place ingine. Cheki sasa pale basi venye jangiri alimnyonga Morio. Vipi nikakuleja shingo pale vinaonekana ni kama spring. Wa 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 wa. Au leti heshima. Kabuyu namna gani? Kaliumwa. Wa yo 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 yo. Wada. Wa. Kenyambe dute kinuku. Hii gitikiregeire magego-inĩ. Ha, huu ni mjinga. Wa, kuna nisosi. Ona nditigite kuria. Ngoja sasa. Kuja hapa mzee nikakwambia namna gani? Walala. Wenye alishikashikwa kuja leta upara. Wa tena kisogo ikaumwa. Ah, sasa na kisogo jo. Alright, kuwa na kipara basi. Ah, mimi niko fiti nasikia kusosi mtu sasa. Leta hata mguu. Ndokono maringi. Nimeona wewe ni wazimu utanisosi nikufe. Ngoja ngoja. Walala. Yes, kamguu kalishikwa. Ayo, walalala kisha buyu kuja sasa ni kumaliziwa maliziwa. Kamkono cheki kalifanywa si kisha wayo tungwa tena arushwa juu kisha na maana walalae Fire. Imagine mokulukuthu kwa kuwekelewa kwa goti. Sasa we utafichwa wapi? Utafichwa wapi? Umeuawa kiumakmede au wasemu jiangalilie nikificha haka kajamaa. Cheza na Crazy Mantis baba, ni Thundering Mantis ukilipenda, starring ni kichwa maji ni aje. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.